E bwana, baada ya Harambee Stars kuichapa Seychelles mabao 5-0, mitaa ya mitandaoni Kenya imeshika moto. Lakini cha kushangaza sio Seychelles ndio wanapokea mishale na madongo ya Wakenya, bali jirani zao wapendwa wa Tanzania. Leo tutaangalia video za Wakenya wakituma ujumbe mkali kwa majirani zao wa Tanzania, wengine wakitania, wengine wakicheka na wengine wakitoa tafsiri ya kina zaidi kuhusu mpira wa Kenya. Swali kubwa ni moja tu. Je, huu ulikuwa ni ushindi wa Kenya dhidi ya Seychelles au ni ushindi dhidi ya Tanzania kwenye mitandao? Hebu tuingie ndani ya hizi video moja kwa moja. Kwanza kabisa, wakati mchezo ukiwa bado kwenye first half, Wakenya hawakupoteza muda. Jamaa huyu aliwatumia majirani zake Tanzania ujumbe mapema kabisa, huku akiwaambia eti Watanzania, hivi ndivyo kazi inavyofanywa. Bao 4 kwa muda wa dakika 45 tu. Hebu tumsikie.
Sasa nyi wa Tanzania, unaona venye kazi inafanywa. First half tunapiga mtu nne na tunamaliza hii shughuli. Hakuna haja kierere ingine sasa. Umeona Kenya kenye imefanya. First half tu tunamaliza hii shughuli mapema na tunaenda. Unajua hii World Cup tuna qualify Tanzania na inaonekana tuta qualify mbele yenu, eh? Hii World Cup Kenya inaenda mbele yenu. Mkubali mkatae, yani sisi tutaenda. Hata tukitolewa tutaenda by force. Sisi ni Wakenya. Watanzania mnapata hiyo story. Hata tutolewe, eh? Tunamaliza kazi mapema. Ngoja hii second half wacha ikuje. Hii second half ikikuja tunamaliza. Anyway, watu wangu, mkitaka jezi wewe mnajua home ni wapi. Namba iko hapo kwa bio. We piga ni text, fanya kenye unataka nini box, utapata jezi yako mali safi. Ukitaka home and away zote ziko hapa. Roving Sports Arena kabisa. Wai.
Kisha akaja huyu dada ambaye amechoka kabisa kuona Kenya ikicheza na timu ndogo ndogo. Yeye anasema sasa tunataka timu za nje ya Afrika kama Spain, Argentina na Portugal, na hizi timu ndogo ndogo waachie wa Tanzania.
Sisi kama Kenya tumekataa kucheza na teams ndogo ndogo za Afrika. Tumetoka hicho kiwango, tunafaa kupelekwa kiwango kiko juu. Sisi tunataka tucheze na Portugal, tucheze na Argentina, tucheze na Spain, tucheze na England, Germany. Hizi teams ndogo ndogo za Afrika achieni akina Tanzania. Sisi tumetoka kucheza na hizi teams ndogo ndogo. Tunataka kucheza na teams kubwa kubwa sasa. Tupewe akina Messi, tupewe akina Ronaldo, yaani maplayers wakubwa wakubwa, tucheze na akina Lamine, tucheze na akina Cucurella. Hizo ndio vitu tunataka sisi. Hizi teams ndogo ndogo ati akina Seychelles. Peeni akina Tanzania hizo. Sisi tumekataa. Sisi kama Kenya tunasema game zingine zikiletwa tusiletwe timu ziko na Waafrika. Sasa sisi tunataka kucheza na watu wako majuu sasa. Watu wanacheza hizo La Liga, wanacheza EPL, au ndio tunataka sasa. Tumekataa. Tumekataa kabisa. Hizo achieni akina Seychelles, achieni akina Tanzania hapa. Tumekataa sisi. Hatutaki. Hatutaki kamwe.
Wengine nao wakaamua kugeuza mchezo kuwa comedy. Jamaa huyu anadai eti timu ya Kenya iliyocheza wiki iliyopita ilikuwa ni AI, lakini hii ndio Kenya halisi.
Sasa hii celebration ni hii hapa tu, hapa tu. Ryan Ogam tuliambia Benni McCarthy asianzishe wale ma cool kids, si umeona malokol wameanza na tunashanda pale. Anyway, sisi tunataka kuambia Benni McCarthy kitu moja. Second half hii game ni rahisi bana. Second half sisi kama mafans tunataka tuingie hapo ndani tushande. Sisi hiyo Seychelles mtaiua sasa. Na chini ya bao 5 tunaichukulia kama draw. Chini ya bao 5 hatutachukua. Chini ya bao 5 tunaichukulia kama draw. Anyway, wa Tanzania, hiyo si AI. Tuliwaambia ile Kenya ilicheza last week ilikuwa ni AI, lakini hii sasa ndiyo Kenya. Hii ndio Harambee Stars. Nyinyi mnaweza, Watanzania mnaweza, bao 3 first half mnaweza. Yaani Wakenya mtulie, tuliwaambia.
Lakini comedy haikuishia hapo tu. Mchekeshaji huyu maarufu wa Kenya akaibuka na kusema kwamba kosa kubwa la Seychelles ni kuvaa jezi ya bluu, wakadhania ni Watanzania. Na sio yeye tu, kundi lingine la mashabiki wa Kenya pia waliona hivyo hivyo.
Makosa yenye Sifelix walifanya ni kukuja kama wamevaa jezi ya bluu. Sisi tuliconfuse Sifelix na Tanzania.
Kenya eh! Kenya! Kenya eh! Kenya! High five Kenya! High five Kenya! High five Kenya! Bag of goals! Yes. Olunga bao yake iko hapa ndani. Kuna bao ya Ogam hapa ndani. Kuna bao ya kila mtu hapa ndani. Saa hii tunasema hivi, hata ile game ya Gambia hatukupigwa. Hizo bao tumerudisha. Tumerudisha. Makosa yenye hii wamefanya Seychelles ni kuvaa jezi ya bluu. Tumedhani hiyo ni Tanzania. Kenya! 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 Moto kama pasi kabisa.
Lakini sio Wakenya wote waliokuwa wanatania, kuna waliotaka watu waache dharau kabisa. Dada huyu alisema hakuna timu ndogo kwenye mpira, ushindi ni ushindi na kila bao lina maana kubwa.
Msijifanye hamjaona difference kwa hiyo game. Na mtu asiniambie ati Seychelles ni timu ndogo. Hakuna kitu kama timu ndogo in football. Anyway, mtu akiona kanini amwambie hapo kwa Ogam aongeze rounds mbili. Eh? McCarthy, I didn't even need the four changes. I just needed Ogam. Yeah? The Ogam energy in that team is just wow. Eh? Ogam, sky is the limit, mate. Sky is the limit. Hmm? So hii kitu ati mnatuforce ati Olunga ni striker, can it stop? Because we have a better striker, young and energetic. Can we go forward knowing fully well that Ogam has a space in our national team as a starter? Please, Benny. Sitaki kusikia stories zingine. Eh? Thank you, very important.
Na huku mitandaoni nako jina mpya likaibuka, Wakenya wakaanza kuwaita Seychelles Sifelix. Jamaa huyo haamini masikio yake kabisa.
Wakenya jameni, mimi sikuwa niongelea game ya Kenya na Seychelles. Yaani mimi nimewatch ni hivi na scroll TikTok yangu napatana mshapea Seychelles jina. Ni country mnaita Syphilis. Mpaka mnasema ni vile wamevalia blue wanafanana na Tanzania. Eh? Jameni, majirani wetu Tanzania wajaongea, lakini nasikia unajua Tanzania kwanza wamepigwa na Niger. And then nasikia mnaita Syphilis, sasa hivi mshampea jina mnamuita Syphilis. Wakenya.
Lakini pia kuna mashabiki waliokuwa na lengo tokea mwanzo. Jamaa huyo anasema walijiambia lazima iwe mabao 5. Swali lake limebaki moja tu. Je, kuna timu yoyote ya Afrika Mashariki imefunga mabao 5 kama hivi kwenye uwanja wa nyumbani?
Hey, Wangwana nikaa umechoka bana.
Bwana, ile mbio yenye tumepeleka hii Seychelles, ile mbio imepelekwa hapa ndani ya Kasarani Stadium. Bwana, tumejam, tulijam na tulipigwa na Gambia, tukasema hii kama ijaingia mkono watakuwa wametonya. Na tukasema hizi tony. Ryan Ogam aliingia kaeka zake mbili. Olunga aliingia kaeka zake mbili. Wewe nionyeshe uwanja hapa East Africa kama ni Tanzania, Uganda, Burundi, wamefunga mtu mbao 5. Kama umefunga mtu bao 5 kudingli, watu waambie ndani ya comment section bwana, imekaa mbaya bwana. Na mimi kama Mkenya nimefurahia. Qualifiers za 2026 imeisha vizuri kama nimeweka mtu mkono na president, tafadhali tuingize hiyo Club World Cup. Tuingize hiyo kitu, hiyo World Cup sijui nini, tuingize tucheze mapema mapema. Hiyo ya USA hiyo na tuweka mtu mkono. Ah, sisi na Morocco peke yake. Sisi na Morocco peke yake tunaweka mtu mkono. Ai, watu weke hiyo World Cup.
Halafu kwenye video nyingine ni kuhusu shujaa mpya wa Kenya kutawazwa, Ryan Ogam. Shabiki huyu anasema Ogam lazima alindwe kwa gharama yoyote kwa sababu ni mchezaji bora zaidi wa kizazi hiki na ndiyo nywele ya kocha Benni McCarthy wa Kenya.
Ryan Ogam, God bless you. Eh? Na Mungu abariki familia yenyu. Like Kenya, Harambee Stars has to protect this guy at all cost. Because age yake, maybe fame itaingia, maybe matusi itaingia, maybe a lot of things will happen, change of environment na nini nini, but he needs to be protected at all cost. Like this is the heir to McCarthy. Eh? Now, I'm not afraid to say, mimi sijui about other generation, but in my generation, with kidogo nimewatch game ya Kenya na nimefuatilia, I can tell you Ryan Ogam is the best generational talent. Yani this is the one of the youngest prospect, yeah? One of the youngest prospects yenye Harambee Stars has ever produced. Because he has flair, akona much fitness, akona physicality, huyu jamaa akona sharpness, he's decisive. All things in unatafuta in a natural striker, this guy has it all. Touch yake, first touch, bas. Second touch. Wow. Manze, heads up to this guy. Na coach McCarthy, big up, big up kwa game ya leo. Olunga amecheza fiti, amecheza fiti, but Ryan Ogam manze, this guy was even close kufunga ninio hat-trick. And right now, I don't want to see any game yenye Ryan Ogam aanzi as a number 9. Ryan Ogam has lazima anzange kila game. Kila game waeke Ryan Ogam. Whether ako na homa ama ako na wapi, we need him. But all in all, he need to be protected. Naona, ndio hiyo fame na hiyo nini yote isiingie.
Because I feel like this guy is underrated and anytime tunacheza akiingia I don't see like sioni ile chie, sioni like we don't acknowledge him. Na hii timu ya Belgium ilimchukua manze, they have a talent for sure, because these are the, hundo the type of player unasikianga Brighton wanaendanga wanachukua kwa hizo ligi kama za Belgium, za wapi wanakuja wanamleta huku. Huyu jamaa anaweza cheza Crystal Palace vizuri sana pale. Huyu jamaa anaweza cheza any team that needs a second striker ama number 9. Hizi timu za mid table number 10 kurudi chini. This guy can play very well. Manze, much love manze to Ryan Ogam. Whatever you are doing, whatever yenye familia yako anakupatia, wewe ukuwe tu na amani because unanifurahisha. It pleases my heart kuona like Kenya we can produce someone like that. Huyu jamaa aliyekuwa last game akachange game. Game ili switch automatically. Leo alikuwa amebaki tu hivi kidogo apige hat-trick. Eh? What a talent. What a talent. I love mi hata nimeshindwa na words.
Baada ya kuona hizi video zote, swali linaibuka. Je, ushindi huu wa Kenya dhidi ya Seychelles ulikuwa ni mwanzo wa safari mpya ya soka letu au ni sehemu ya utani wa majirani wa Afrika Mashariki? Tanzania, mtasema nini kuhusu jumbe hizi? Niachie maoni yako kwenye comment section na tuone nani ana points kali zaidi. Na usisahau kutufollow au kusubscribe kwa habari zote motomoto kuhusu mastaa, siasa na lifestyle ya Afrika Mashariki hapa Mizuka Media. E bwana, mimi naitwa Rich Mizuka kutoka Mizuka Media. Namba 1 ni mimi, namba 2 ni mimi, namba 3 ni mimi, 4 na 5 na waachia nyinyi hapo. E bwana, tukutane kwenye video ijayo.
Halo. Si tunataka Spain na Portugal. Timu wanaweka tunaweka. Nataka magame itaisha 6-6. Si mnaletea Seychelles, Seychelles ni nani? Mbona kula mabao right, left and center. Leo ni timu za maana, timu za maana. Hii timu ni mbaya. Hii timu wewe.